Tukiachana taarifa yake Violet Auma akiwa katika kaunti ya Kakamega, mawaziri wateule watano wamefika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kufanyiwa usaili ili kutathmini endapo wana uwezo wa kutoa nafasi za kuwa mawaziri baada ya kupendekezwa na Rais William Ruto. Na kama anavyotuarifu Ruga Ival ni kwamba mmoja baada ya mwingine waliagizwa kutaja thamani yao.
Licha ya kila Mkenya kulalama kuwa gharama ya maisha imeendelea kumkaba kooni, mawaziri wateule wameonekana kuzungumza lugha tofauti, wengi wakitangaza kuongezeka kwa thamani za mali zao chini ya miezi 12.
Goes through another vetting, Kenyans will want to know How did your wealth grow?
How did your wealth grow? Can you tell us your net worth?
Ndilo swali la mwisho kwa kila waziri mtarajiwa. Leo hii wa kwanza kwenye orodha alikuwa ni John Mbadi, akisailiwa iwapo ana tajriba na uwezo wa kutoa nafasi ya kuwa waziri wa fedha. Mbadi akinukuu kuwa utajiri wake ni
My net worth, Mr. Speaker, is 80 million.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, hata hivyo, akitaka kujua ni jinsi gani Mbadi aliafikia kiasi hicho na kumwagiza kuainisha.
And Mr. Speaker, my net worth, the difference between, I saw some of my colleagues have done their calculation differently, but my understanding of net worth is its assets less liabilities. Yeah, 437 assets.
Less 57 million liabilities.
Yes.
You are 380.
Yeah, and the liabilities is mortgage within Parliamentary Service Commission.
Sacco loans.
Sacco loans, about 31, about 20 million or about. And finally, there is the KCB Bank loan of about 12 million.
Swali lilo hilo lilimwendea Salim Mvurya ambaye alikuwa ni wa pili kufika mbele ya kamati ya bunge inayopiga msasa mawaziri hao wateule. Mvurya akitangaza kuwa na utajiri wa kima cha shilingi milioni 158, nyongeza ya milioni 38 toka alipokuwa waziri wa madini takriban mwaka mmoja uliopita.
What is your net worth?
158 million.
When we last vetted you, what were you worth?
120.
120.
Yeah.
So you have had a growth of 38 million.
Yes.
How did it come up?
The value of the property, some property were completed. And yeah.
Naye Rebecca Miano, endapo atapitishwa na bunge la kitaifa, basi atakuwa waziri wa utalii na wanyamapori.
Mr. Chairman, my net worth is 444 million shillings.
Yeye alianza kwa kukataa katakata kuwa hajaongeza thamani yake kupitia biashara au uwekezaji, ila ni mali yake ambayo imeongeza utajiri wake kadri muda unavyosonga.
You vetted me about 22 months ago. My net worth was 397. Mr. Chairman, I have not increased the assets, but what I have done is to revalue modestly the properties, taking into account the appreciation. And that's why it is unrealized, but it is an effect of valuation to be on the reasonable side of things.
Hali kadhalika, katika mwendo wa saa 11 na dakika 56 usaili wa waziri wa nne ukafikia kikomo, na kama ilivyo utaratibu, mwenyekiti wa kamati akajitwika jukumu la kumuuliza thamani yake waziri mteule Opiyo Wandayi.
What is your net worth?
My net worth is about 530 million Kenya shillings.
530. Made of?
Well, it's largely cash, a little bit of cash, real estate, a lot of interest in real estate, developed, and also farms. I have farms all over.
Ruga Eval, TV47.